Jambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Halmashauri ya safari za anga nchini KAA imekutana na wanahabari na kukanusha habari zilizosambaa katika mitandao ya jamii kuhusu usalama kudhibitiwa katika viwanja vya ndege kufuatia tishio la ugaidi. Hata hivyo, wakuu katika halmashauri hiyo walikiri kuwa ilikuwa imewaandikia waraka wafanyikazi wake kuchukua tahadhari za kiusalama.
My attention has been drawn to an internal memo from my office to all airport managers in Kenya, warning them against a possible terrorist attack. We wish to inform the general public that the aviation industry is very sensitive to all security matters. We take proactive action to any intelligence information, however frivolous it may seem, however small it is. We normally take it very seriously. In respect to this information, my office acted on first informant. Unfortunately, the information was released prematurely without awaiting the due verification by threat assessment experts from the National Aviation Security Committee, we normally call it NAVSEC, and other security agencies. We therefore wish to assure our citizens, the traveling public, all airport users, that Kenyan airports and designated airstrips are not under any imminent attack.
Na Rais Uhuru Kenyatta amebadilisha wenyekiti wa jopo linalomchunguza jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi. Mwenyekiti mpya wa jopo hilo atakuwa ni jaji mstaafu Jonathan Bowen Havelock. Mabadiliko hayo yamejiri baada ya maswali kuibuka kuhusu Sharad Rao kuongoza jopo hilo kufuatia miaka yake pamoja na uhusiano wake na bodi ya kuchunguza majaji.
The president operated within the law. That the law stipulates that we have 14 days within which to set a tribunal. And that is what we have done. And what I think Kenyans are concerned about is a leakage of a letter, which was indeed an internal communication between the Office of the Head of Public Service and Chief of Staff, Mr. Joseph Kinyua, and the Chief Justice. That was a communication within offices. Any decision that has any legal ramifications within government is processed first through the AG, and obviously within the Office of the President, there will be internal consultations. There's a lot of consensus building, a lot of collective responsibility about decisions in government. And in the case of the gentleman you have just mentioned, I am aware that a change has been made, that he's now not going to chair that tribunal, because there were certain informations that hadn't come through, and when they came through, there was a change, and another person is now chairing that tribunal.
Na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amewaonya baadhi ya magavana dhidi ya ubadhirifu wa fedha za umma, huku akisema bunge litaanza shughuli ya kuzipiga msasa baadhi ya kaunti ili kutathmini makadirio ya bajeti pamoja na matumizi. Akizungumza katika kanisa la Kangeta, kaunti ya Meru, Muturi amedai kuwa pesa zimetengwa tayari za kuiwezesha kamati ya seneti ambayo inasimamia masuala ya fedha kuzuru kaunti mbalimbali kutoa ripoti ya matumizi. Aidha, Muturi amesema watakaopatikana wamefuja pesa za umma watalazimika kuwajibika pakubwa.
As National Assembly, enable the Senate to monitor what is being done by the devolved units. And we are beginning with the supplementary budget that is coming. Mheshimiwa Linturi. Na labda watu wa Meru hapa hawajajua, wacha niwaambie. Labda hawajui Linturi. Wakati Senate walikuwa nataka 1 billion, ikaleta taabu nini nini, walipoketi katika Senate wakaangalia sijui vipi. I don't know why, ni nini ilifanya waangalie hiyo maneno. Wakachagua, kasema ule mtu anaweza sikizana na Muturi, kwa sababu hiyo maneno ililetwa kwangu as a chairman of the Parliamentary Service Commission. Wakaona ule mtu ataongoza hiyo maneno iweze kufika pahali Ni Senator Kiraitu.
Na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini KOTU Francis Atwoli amekashifu wale wanaojihusisha na ufisadi nchini, akisema ongezeko la ufisadi limewakosesha vijana wengi kazi. Atwoli alisema haya baada ya kurejea kutoka Algeria, ambapo juhudi zake za kupigania haki za wafanyikazi barani Afrika zilimwezesha kutunukiwa heshima ya kipekee na Rais wa Algeria Abdelaziz Bouteflika, ambaye inafahamika kama Highest Distinction.
And what we are doing, it jeopardizes our country. It makes Kenya not to create employment, to spur economic growth, and absorb the young men and women coming out of our institutions of high learning on daily basis. It is because of the few lords of impunity. I promise them that the wheels of justice grind slow, but one day the wheels of justice will roll over them. Sasa kama iko mtu alisaidia Uhuru kuwa president, kama iko mtu alisaidia Uhuru kuwa president, President Uhuru must do away with him. I'm an elder. Kuna pahali unaweza kunipeleka. For him to get a second term, for Kenya to remain stable, for Kenya to eradicate corruption.
Na shule moja katika kaunti ya Pokot imekuwa kielelezo kwa vijana wengi ambao wanajiunga na shule hiyo. Ni shule inayopokea vijana waliokuwa wakiiba mifugo, hali kadhalika wasichana waliokimbia tohara na ndoa za mapema. Shule hiyo imebadilisha maisha ya wengi na kupalilia mbegu za maadili katika eneo la Sigor.
Anakinyoosha kitanda chake jinsi alivyoamua kuyanyoosha maisha yake. Ni barobaro Benson Lomari mwenye umri wa miaka 34 aliye katika kidato cha kwanza. Alijiunga na shule hii ya upili ya Masol baada ya kuamua kuacha maisha ya kihuni na kuogelea kwenye bahari ya masomo.
Nilikuwa nasunguka na maneno ya vita vita. Wakati Mungu alionyesha mimi njia ya kwenda shule, nikawacha maneno ya ngoroko, nikawacha hata bunduki, hata mamishale, maneno yote ya kitamaduni mbaya mbaya, nikaamua kurudi shule.
Ndiyo simulizi ya vijana wengi katika shule hii ya upili waliotafuta hifadhi katika masomo ili kupata mwelekeo mema, vijana wakijiepusha na maisha ya umorani na wasichana kukwepa ndoa za mapema.
In this region, it has been a hostile region due to insecurity, and people in this region practice cattle rustling, where they fight with the neighboring community most of the time. But we thank the leaders of this community for ensuring that there is peace.
Ikiwa ni shule ya pekee katika wodi ya Masol eneo la Sigor, kaunti ya Pokot, imekuwa ndio mwanga kwa wanafunzi zaidi ya 100, kusoma kwao kukiwa kumewezeshwa kupitia ufadhili wa Wasamaria Wema.
We need teachers. As we talk, we have no government teacher. We call upon the TSC surely to help us to tap these people. It's a special school in this county.
Changamoto zikiwa sihaba, hususan katika eneo hilo linalotajwa kuwa lenye migogoro ya mara kwa mara na jamii jirani kufuatia wizi wa mifugo na mauaji ya kiholela. Shule hii ikitarajiwa kubadili fikra hizo duni kwa wengi kama Benson. Saida Swaleh, KTN News.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Nitarejea katika muda usio kwa mrefu na taarifa za leo mashinani kwenye KTN News. Jina langu ni Mary Kilobi.